Mimi nimeridhia kabisa mtazamaji kusimama mbele yako kwa sababu najua kabisa kwamba umenisubiri kwa hamu kubwa sana tangu tulipomaliza mimi na wewe siku ya Jumamosi hapa kwenye hizi Shamsham za Pwani. Basi naam, najua ulikaa ukatulia tuli ukasema wacha nimsubiri Bibi Hawa Hassan wiki ijayo atatuletea kitu gani. Na ndio maana nimesimama mbele yako mtazamaji kwa ajili ya kukuletea zile raha ambazo umezikosa. Ila kikubwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupigania kila siku, anaendelea kutujalia pumzi yake, anaendelea kutupa uzima, wakati huo huo anatupa nafasi ya kuweza kukutana kama hivi ambavyo naamini kwamba leo tumekutana tena. Basi ipokee salamu yangu kutoka hapa nilipo ikufikie hapo ulipo, na kuambia tu asalamu alaikum. Habari ya wakati kama huu, habari za jioni tangu tulipoachana Jumamosi. Basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima wangu mimi ndio huu ambao unauona hapa, tabasamu ambalo niko nalo ndio lile lile ambalo naliona kila siku, lakini yote kwa yote mimi naongeza siku za kuishi kwa sababu unajua wewe upo mbele yangu unanitazama na mimi niko nyuma yako na kuletea yale ambayo unatamani kuyapata kupitia tasnia hii ya muziki wa taarab. Waswahili wenyewe nakwambia raha ya ngoma shurti uingie ucheze, na wewe japo kidogo ndio utasikia raha na utausikia utamu wa ngoma. Ukikaa pembeni kidogo utakuwa huzisikii zile raha. Basi ninakukaribisha ukaribie kwenye hizi raha za ngoma, twende na wewe mpaka mwisho ambapo tutakuwa tumeambiana kwa heri. Lakini kwa sasa naomba nikwambie kwamba mimi naitwa Hawa Hassan Double H, binti mwenye zangu na ari, mtoto asiokuwa na papara. Namba yangu mjini moja tu, unataka ndivyo utaki ndivyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia utajiri wa subira, lakini jina nilopewa na wazazi wangu mimi naitwa Hawa binti Hassan. Upo nunu? Basi usiondoke, raha ndo hizi zinakujia, raha zile za muziki wa mwambao, muziki wa taarab. Zamani tulikuwa tunasema ni muziki wa pwani, lakini sasa hivi hata watu wa bara wanaimba taarab. Yisha ni Mkuria, Captain Temba ni Mchaga, sijui nani ndo vile tena. Kwa hivyo muziki huu unagusa maeneo yote. Sasa hivi ukienda Moshi kule kwetu, basi utakuta wametulia tuli, wanausikiliza vizuri muziki wa taarab na mambo yanaenda. Ukienda sijui Mwanza hali kadhalika. Kwa hiyo umegusa kila maeneo. Hivyo basi nakwambia burudani inakuja kwa ajili yako. Mimi bwana nasikia raha, lakini huwa inapofika siku ya Jumamosi kama hii leo, raha yangu inaongezeka zaidi. Lakini ninapokutana na mtu ambaye anahusika katika chungio, yani inaongezeka mara mbili zaidi. Kwa hivyo hivi ambavyo unanitazama hapo ulipo sasa hivi na burudani za muziki ambazo unaendelea kuzipata kupitia ITV, lakini kwa tabasamu ambalo unaliona, amini kabisa kwamba Shamsham za Pwani za kwako na mimi nimezileta kwa ajili yako. Nakukaribisha sana katika chungio. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye tasnia ya muziki wa taarabu huwa hatukosi wa kumchunga. Na leo basi kwa bahati nzuri nimempata ambaye nitamchunga na nitamtendea haki, na naamini pia na yeye atanitendea haki. Kwa maswali ambayo unayo unajiuliza, utapata majibu hapa hapa kupitia Shamsham za Pwani. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H, mwenye zangu na ari. Alafu mimi nataka nikwambie neno dogo tu kwamba mimi ninatamba kwa sababu mjini namba yangu moja. Natamani kujua unatambia nini mwenzangu. Usiondoke tafadhali, naliomba jicho lako lakini pia na sikio uweze kuyapata mazuri ambayo yanatokea kupitia tasnia hii ya muziki wa taarab. Kama ambavyo unatutazama mtazamaji, mimi niko na Abdul Misambano.
Yep.
Sio mara ya kwanza kumuona kupitia ITV. Na naamini inawezekana umeanza kumuona kupitia ITV muda mrefu sana. Inawezekana ndio kwanza ulikuwa mtoto darasa la kwanza lakini ukawa unamuona, lakini mpaka leo una mtoto, ushakuwa mtu mzima, unaitwa mama, unamuona Abdul Misambano bado yupo katika tasnia ya muziki wa taarab. Tunaachaje kumtafuta mara kwa mara tukazungumza naye huyu kijana, kwa sababu anayajua mengi ambayo yanapatikana katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Amepita kwingi, wala hatuhitaji leo kuijua historia yake.
Yep.
Mimi nachotaka kuambia tu kwamba yuko Toti bado anaendelea kufanya kazi zake za Toti. Lakini kajiukimya kidogo ambako kamepita hapa ndiko kamenifanya mimi nimtafute, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo utayapata na kuyasikia hapa hapa kwenye Shamsham za Pwani. Abdul Misambano, karibu.
Naam, asante sana.
Maana nimeanza kukusikia mimi niko kwetu Mbwinde huko.
Haya bwana.
Mpaka leo mimi nimekaa na wewe na kuhoji, lakini kwa leo kitu ambacho kimenisababisha mimi nimuite kidogo kwa upande wa Toti kuhusiana na kajiukimya kake kidogo.
Kitambo sana.
Tumemzoea Misambano, mara kwa mara anatupa raha, mara kwa mara anatupa ladha. Sasa kidogo kumepita kijiukimya, tatizo limekuwa wapi mpaka leo hii Misambano bado hujatoa wimbo mpya?
Hapana, mimi nimetoa nyimbo mpya, sema sijatoa video mpya. Sababu kuna nyimbo mpya na video mpya.
Na video mpya.
Of course mwaka huu nimetoa nyimbo mpya inaitwa Usinishangae. Kama kawaida yangu nyimbo ya mapenzi ambayo video yake mpya kama si kesho ni kesho kutwa. Watu wataanza na kuiona. Kwa hiyo labda ukimya huo ndio ambao unaona, kwa sababu video sijatoa muda. Video yangu ya mwisho ni Mtoto Kitu na Box. Alafu katikati nikaja nikatoa Simie ni Moyo, Simie ni Moyo ambayo sio kazi ya Toti, ni kazi yangu binafsi.
Ndio.
Lakini ile nimeipangia video yake nikaifanyie kanda ya Ziwa Mwanza.
Okay.
Sasa ukizingatia bajeti ya kwenda Mwanza ina bana kidogo, lakini nashukuru kwamba wako watu wameshajitolea kwamba watanipeleka mimi nikafanya video Mwanza.
Inabana kidogo.
Kwa nini Mwanza? Mwanza ni kwa sababu nina mashabiki wengi sana Mwanza. Mwanza ni kabisa ni sehemu ambayo nishasema hata mimi maybe huko mbele ninapoelekea naweza nikaishi Mwanza ama nikafungua mwenyewe bendi yangu kanda ya Ziwa ambapo makao makuu Mwanza, kwa sababu ukanda ule wote hamna taarabu. Kwa hiyo nikaamua hii Simie ni Moyo kwa sababu ni yangu binafsi, nitaenda kufanya video Mwanza. Baada ya hapo ndo nikatoa Simie ni nini Usinishangae ambayo nimetoa ndani ya Toti. Kwa hiyo nilikuwa ukimya wa video, lakini kwenye audio nashukuru inafanya vizuri, nyimbo zipo zinasikika.
Mimi nataka uniambie soko sasa hivi likoje?
Soko la taarabu hivi sasa kama lime stop lilipokaa. Haliendi mbele, halirudi nyuma, limesimama.
Halirudi nyuma.
Na limesimama ni kwa sababu tunayumbisha watu kwamba kuna taarabu asilia, kuna modern taarabu na kuna taradance. Lakini vyote hivi vinaitwa nini?
Tara.
Taarabu. Kwa hiyo sasa watu hapa kama tumewapa ganzi. Ukimwambia leo naenda Melody, hata kama naenda kuangalia modern taarabu.
Modern.
Ukisema naenda Mashauzi, naenda kuona taradance. Ukisema naenda Toti, watakwambia unaenda kwenye modern. Ukisema naenda kwa Thabiti, inaitwa wakali wao, atakwambia naenda taradance.
Tara dance.
Sasa zote hizi zimejumuishwa katika mfumo mmoja unaitwa nini? Wa taarabu. Sasa hapo ni kama tumewachanganya watu kwa kifupi. Kwa hiyo watu wamebaki kwanza na ganzi ya pale pale. Tusikilizie, je, taradance itapaa ama itashuka ama modern itakomaa izidi kurudi pale pale?
Au?
Kwa hiyo modern imebaki pale pale. Taradance imekuja imeishia hapa kwenye modern. Haipandi wala haijasogea popote.
Haijasogea.
Unaona? Kwa hiyo hicho naweza kusema kama soko la muziki wa taarabu limesimama. Na ndio maana mpaka leo huwezi kuniambia mwaka huu nani katoa nyimbo kali kuliko mwenzie.
Ni kuitoa sasa kwenye taarab na kuipeleka kwenye tara dance. Ni watu wa modern labda wangeacha ile ile taarabu asilia. Yaani makosa yako wapi?
Sisi wenyewe ambayo tuliorithi kutoka kwenye asili kuja kwenye modern. Baada ya hapo vikazaliwa vizazi vingine kuja kutengeneza mfumo mwingine kuita taradance. Kwa hiyo taradance mimi nasema kwa mimi sifajiri hata kidogo. Kwa sababu taradance ndio inataka kupeleka taarabu kwenye shimo kwa kifupi. Kwa sababu modern ilitoka kwenye asili, modern ilipik mpaka kule.
Okay.
Mpaka asili ikaonekana kama asili imefanyaje?
Imeshuka.
Imekufa. Sawa? Kwa maana hiyo modern ilirithi vizuri kwenye nini?
Haipo.
Kwenye asili. Sasa hawa wanaanzisha taradance, mimi naona hawakurithi vizuri. Wamerithi vibaya sana. Huwezi kuimba nyimbo usinione bwege baba kalimwandweka kwenye taarabu, haiwezekani.
Ni vitu viwili tofauti.
Je, sasa hao watu wa dance watapiga nini?
Wapige dansi nao wapige na taarabu.
Haiwezekani. Kwa hiyo wanapoelekea huko sipo, waache kwa kifupi. Haivileti ladha hata chembe. Modern ina ladha kabisa. Mimi ninachohisi kifanyike ni kwamba kabla hujaanzisha kitu chochote, fanya research.
Ndio.
Unataka kuanzisha taradance, tufanyie research. Je, modern imekufa ama modern watu wameichukia?
Kama ukiona modern kama kweli watu walichukia, sawa, lakini mimi nasema modern mpaka leo bado ipo juu, na ndio maana ukutana Melody wanapiga Jumatatu, watu wanajaa zaidi kwa sababu bado wako kwenye nini? Kwenye modern. Mambo ya taradansi waache. Kama jina libaki jina, lakini ukienda wakute ni modern. Ama mimi leo hapa napiga dance na napiga tarabu. Kwa nini leo niache nitunge nyimbo ya tarabu afu nichukue kipande cha mnyonge mnyongeni? Eh? Oh mama usilie na mimi mama, penzi wako mimi sijamwitae.
Ehe, uweke.
Nikitoe hapo nikiweka kwenye tarabu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi ni mtunzi.
Kitu ambacho wewe ndio ulitakiwa uchanganye kwa sababu wewe uko kote kote.
Yeah. Kote nipo na zote ni nyimbo zangu. Natunga mnyonge mnyongeni ni nyimbo yangu ya dance, lakini kitu na box ni nyimbo yangu ya tarabu. Usinishangae ni nyimbo yangu ya tarabu. Siwezi kuchukua kipande cha dance nikakiweka kwenye tarabu. Hii ni miziki miwili imefanyaje? Haishabihiani, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo dance ibaki dance, taarabu ibaki taarabu. Hatubaki na modern tu.
Nani wanafanya vizuri katika hiyo modern?
Nasema tunafanya vizuri, nasema mfano jazz umefanya vizuri sana.
Kwenye modern.
Yes.
Wanasema sana lakini hawatuwezi, wanaongea sana lakini siwajibu. Mashabiki hataki maneno, nataka raha. Wanataka kazi waone tunavyofanya.
Melody umefanya vizuri sana.
Uko tena kwenye timu, nenda kacheze kandimu. Cheza na wenda wazimu, uchaguiwe pakacha.
Tutu unafanya vizuri sana.
Kwenye modern.
Modern
Natenda wema lakini wenzangu wananichukia.
hata mashauzi ukisikia viwa vijeshi ukisikiliza. Sawa? Sikiliza viwa vijeshi. Ilikuwa ni modern ile.
Wanasema sana lakini hawaniwezi, wanaongea sana lakini siwajibu. Wananitukana sana mimi siwajibu. Wana talk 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 nonsense mimi siwajibu.
Na leo ukisikiliza ni vitu viwili tofauti. Simuongelee labda kuna kitu.
Sasa nimpe nani anayejua thamani, ajue mimi ni nani, mimi sizitamani. Sasa nimpe nani atakayejua thamani, ajue mimi ni nani.
Labda kuna kitu mimi Isha ni mtu tunaheshimiana sana, lakini tunazungumzia ndani ya tasnia hii.
Yaani unatetea muziki ambao mmeuanzisha muda mrefu.
Ya, tumeanzisha wenyewe muda mrefu kwamba viwa vijeshi, na ukisikiliza nyimbo za sasa ni vitu miziki miwili tofauti. Anafanya vizuri lakini itakuja kuua modern, itaonekana kama labda modern imeshuka, alafu hicho wanachoanzisha hakikidhi kabisa hata kidogo. Nakumbuka wakati mzee kabla hajastaafu tulikuwa kwenye kikao cha wanamuziki wa taarabu na tukachaguana, yeye alikuwa ni mwenyekiti japokuwa kastaafu, lakini alimwambia Thabiti mbele yetu, tunahitaji waimbaji wa taarabu. Hichi ni chama cha taarabu, sio cha tara dance.
Dance.
Kama tara dance muanzishe chama chenu. Kwa hiyo bwana Thabiti Nasali, kama ni taarabu, futa tara dance, ita wakali wao modern taarabu.
Tara.
Na akamwambia hata Aisha kiwepo, nimwambia hilo hilo kama aanzishe iwe Mashauzi modern taarabu au Mashauzi class, sawa, lakini muziki huo ni wa nini? Ni wa kimodern.
Wa modern.
Lakini unapoita tara dance, basi hichi chama hakiwahusu, ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi tara dance siafiki. Siafiki chochote sababu haikidhi. Haikidhi kwa kweli. Haiwezekani wewe niimbe mashairi ya taarabu alafu kule baadaye nichukue kipande cha Kinkiki au baadaye nichukue kipande cha Bichuka. Hapana.
Haipendezi.
Haipendezi.
Kama kweli nimevumilia mengi, sijakutendea kosa mpenzi we, nimevumilia mengi mpenzi wangu, baba watoto ni leo imefika mwisho kwa hili penzi.
Haipendezi. Kama unataka kupiga nyimbo ya Sikinde, piga nzima. Mwambie Sikinde naomba nyimbo yenu nipige remix. Watakuelewa tu. Lakini unachomoa kipande and then unapiga kwenye nyimbo yako afu tunatoa meli taarabu. Sio model hiyo, haileti maana.
Inakuwa haileti maana. Mtazamaji, niko na Abdul Misambano kama ambavyo unamuona, na ukimtazama vizuri kwa makini jinsi ambavyo anazungumza, maneno yanayotoka kinywani, basi ndo na sura yake anazungumza hivyo hivyo. Ukimuuliza kwa nini anaumia, atakupa majibu kama haya ambayo mimi naweza kukupatia hapa, kwamba muziki wa taarabu ameanza muda mrefu sana, tangu miaka ya 90.
Kwa hiyo anatamani kuona unaendelea kufika juu zaidi ya pale ambapo wao waliufikisha. Hataki kuona muziki wa taarabu unakufa, hataki kuona muziki wa taarabu unadidimia. Sasa anaumia kwa sababu uko pale pale, yani hausogei. Mwisho wa siku anakiona kifo cha taarabu mbele yake.
Yep.
Na natamani kufahamu kwamba muziki ule wa asili sasa hivi unahisi bado upo? Kuna mtu yoyote ambaye ana uenzi?
Mimi nasema kwanza nashukuru sana Wazanzibari, nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana.
Mhm.
Zanzibar kuna vikundi vya modern vingi sana vinapiga kwenye maklabu, wanapiga kwenye mabaa, kwenye makumbi, tena wanapiga vizuri sana.
Mm.
Lakini taarabu ya asili Zanzibar bado wanaienzi kuliko bara. Kwa sababu leo mimi JKT sijui na mwaka wangapi, sijui wanapiga wapi, ambapo wale ndio wanapiga taarabu asili huku bara.
Mm. Ni kweli. Asili. Mhm.
Siwezi kujua ni tatizo ni nini, labda itoke tamasha kubwa na hilo tamasha waambiwe kama watu wa taarabu asili watakuwepo, ndio tutawaona JKT.
Mm.
Na kwa kweli sijui tatizo ni nini, na ningeomba kabisa kubara wasiue, kwa sababu tunaamini sisi tunaimba modern, mwisho wa siku tutarudi kwenye nini?
Taarabu asili. Kwenye asili.
Kwenye asili taifi.
Kwa sababu haifi ile.
Na kingine ni kwamba hizi bendi zinapiga modern, tujitahidi kwa kila albamu angalau tuwe tuna nyimbo moja ama mbili za taarabu asili. Yaani unajikuta huku nyimbo mbili ama tatu ni za modern, nyimbo tatu ni za asili.
Mhm.
Kwa hiyo utajikuta unauza CD ambayo zitanunuliwa na hawa watu wote wawili.
Wawili.
Yeah.
Mhm. Mimi najua kwamba sasa hivi Khadija Kopa bado yuko Toti, lakini ana bendi yake inaitwa Ogopa Kopa. Lakini mimi nimetembelea Manzese kama mara mbili hivi kwenye maeneo ambayo kuna watu nimewakuta wanafanya mazoezi. Na baadhi ni baadhi ya wasanii ambao wapo pia nawaona kupitia Toti.
Yeah.
Lakini katika uliza uliza yangu unanijua tena kama nilivyokuambia huu ni ubuyu. Nikamwambia bwana hii bendi ya Misambano. Hebu tuambie, nia na madhumuni ni nini? Ni unataka tuwe na bendi yako unaendelea na Toti au unataka kuimwaga Toti uwe na bendi yako? Na ni kweli ni ya kwako ama ni maneno tu ya watu?
Of course, kwanza nasema wewe kweli unajua mzee wa kuchimba, sijui ulijua juaje. Kweli mimi Francisco anapiga pale.
Mhm.
Baba anapiga pale, wanapiga bendi bendi nyingi nyingi sana. Na nina siku yangu kila Jumatano.
Mhm.
Karibu sana. Napiga pale. Lakini swali ni kwamba je, unataka kuacha Toti ama unaanzisha bendi yako?
Mm.
Hapana. Mimi bado niko Toti.
Mhm.
Niko Toti lakini Toti hatujaanza maonesho yale ya mfululizo ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mm.
Toti tunapiga kwa wiki show moja. Ijumaa hapa, na Jumapili sometime bendi tunapiga Kiwalani huko.
Mhm.
Unajua msanii ni show hawa.
Mm.
Na kwa sababu ukizingatia Toti toka tumalize election hatujapanga ratiba ya leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa kule, hapana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko mpaka sasa tuna show moja ambayo tunapiga bendi na taarabu. Jumaa na tunapiga hapa nyumbani kwetu na Jumapili bendi inapiga Kiwalani.
Aha.
Kwa hiyo nikaona ni lazima sasa niweze kukaa bila kupiga tena kama zamani, siwezi.
Mm.
Kwa sababu lazima sasa watu wajue nafanya kitu gani. Kwa hiyo nikaamua mimi kuanzisha kikundi. Nimekita jina la Star Modern Taarab.
Mm.
Kwa sababu kwani nimesema star, yote atakuja kupiga pale najua ni star, sio mwanafunzi.
Mhm.
Mimi mwenyewe ni star.
Aha, okay. Mhm.
Nitachukua msanii yote ambaye ni star. Kwa hiyo ili kuweza kwanza nisizidi kukaa nyumbani, hapana, ni perform.
Mm.
Lakini bado niko Toti. Lakini usitarajie kama nitafia Toti.
Mhm.
Hapana.
Mm.
Nilianzia sehemu nyingine, nikasogea sehemu nyingine, nikafika Toti, nikatoka nikaenda Bablumu, nimerudi Toti.
Ukarudi Toti.
Kwa hiyo niko Toti, lakini lazima sio utafia Toti.
Mm.
Inafikia wakati mwingine lazima mtu ujiajiri wewe kama wewe.
Mhm.
Kwa hiyo ninachofanya vile ni kama ujasiriamali na siziwiwi. Toti hainizuii mimi kutokufanya kazi zangu binafsi.
Aha.
Ruksa kabisa. Na ndio maana Hadija anafanya ya kwake, lakini Toti ikiwa na shughuli tunakuja tunahangaika tunafanya kwa sababu ndio mwajiri wetu.
Anafanya za kwake. Mhm.
Yeah.
Ina muda gani hiyo Star?
Sasa hivi ni kama mwezi na wiki mbili sasa.
Kwa kumbe mpya kweli eh? Kitu chenyewe hata bado akija.
Yani wewe mbea sana.
Eh?
Mwenyewe ni ndio maana sijatoa hata kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwa sababu najua kama nafanya vile kwa kutafuta kwanza napata riziki yangu nashukuru, lakini na vile vile inazidi kufanya nini?
Ehe. Mm. Mm.
Naongeza tena experience zingine na zingine. Yeah.
Ehe. Wasanii ambao unafanya nao kazi kwenye hiyo Star bendi yako hiyo ambayo iko pale Manzese, ni wasanii wako binafsi ama kama kawaida ile wenyewe wanaita wanapiga ndondo?
Yani sijawa rasmi na wasanii rasmi kwa sababu kuna wasanii rasmi kwa miliki inahitaji pesa nyingi sana na bado sijawa na pesa hizo, sijawa nazo, lakini kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, huwa natafuta wasanii yani Tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Wengi, lakini wengi naowatumia ni wale ambao hawana bendi.
Mm.
Wanajua kuimba. Kuna wengine lakini wapigaji wanachukua baadhi Toti.
Mm.
Wakati mwingine anaweza kuchukua hata wa makopa ikiwa kama hawana shughuli yao.
Okay. Kazi.
Wakati nitaposimama sawa sawa, inshallah huko mbele ya safari mambo yatakuwa mazuri tu.
Mhm. Unahisi kuanzisha bendi ni kitu chepesi?
Kuanzisha bendi sio kitu chepesi, usikudanganye mtu.
Aha.
Kwanza ili uanzishe bendi uwe na vitu vitatu.
Mhm.
Cha kwanza rasilimali vitu, manake uwe na vyombo full kabisa.
Mhm.
Alafu cha pili uwe na pesa, uwe na fungu. Cha tatu wasanii. Kwa sababu ukishakuwa na wasanii, ukiwa na hela au wasanii utaweza kukaa nao, kwa sababu mazoezi yanahitaji hela.
Mhm. Mm.
Ye mwenyewe anahitaji pesa.
Ndio.
Kwa mwezi lazima mshahara. Msanii huyo anastahili apate pa kukaa.
Mhm.
Ukishakuwa na hivi vitu vitatu lazima utaweza kufanya nini? Utakuwa na bendi. Na ndio maana bendi nyingi sana, wengi wameanzisha bendi hawana vyombo.
Mhm.
Kwa hiyo unajikuta inakuwa ni shida kidogo. Lakini mimi sihitaji siku nasema sasa naanzisha bendi rasmi.
Mm.
Lazima vitu vitatu uwe navyo.
Uwe navyo. Kwa hiyo tutaka tufahamu, inawezekana kuna watu ambao sasa walikuwa hawajui kama unapiga hapo Manzese na wanatamani kumuona Abdul Misambano na baadhi ya watu wengine.
Yeah.
Nyimbo gani ambazo unazitumia?
Mimi natumia kwanza nyimbo zangu, sababu mimi mwenyewe nikisimama naweza kuimba nyimbo 10. Mimi mwenyewe ni bendi.
Mm.
Sababu na nyimbo nyingi sana. Kianza Asu, Tapinaji wawili, Toto kitu na boxer, Toto huyu ana mambo, huyu ni wangu, Simie ni moyo, usinishangae.
Mm.
Nyimbo 7 ni masaa mangapi? Mengi sana.
Mengi sana.
Kwa hiyo ninapopata waimbaji watatu ambao wanaweza kuimba nyimbo zao walioimba kwenye bendi zao.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta. Kwa hiyo mimi mwingi sana natumia ni nyimbo zangu nilizotunga mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kutuambia sisi mashabiki wako tutegemee chochote kutoka kwako kuhusiana na swala la bendi?
Oh, of course, lakini ni mapema mno. Ya, ni mapema.
Mm.
Hii nimefanya kama vile kwamba kwanza nipate kipato cha ziada.
Aha, okay. Cha ziada.
Sijawa rasmi ile deep.
Mm.
No, bado. Mpaka sasa bado niko Toti. Lakini hata mbuyu.
Ulianza kama mchicha.
Yes.
Kwa hiyo unatafuta njia kidogo, unaweza ukaona pale naweza nikatokea.
Yeah, vitu kama hivyo.
Akatokea mfadhili labda hivi anataka hebu njoo kijana tufanye kazi.
Ya, sasa hilo ni swala
Inawezekana?
kwa nini lisiwezekane? Kwa sababu nilikwambia kwamba usitarajie kama mimi nitakuwa milele Toti.
Mm.
Hapana. Lakini sijawa na sababu ya kutoka Toti.
Mm.
Cha pili, lakini kama mtu anakuja kabisa anajua kabisa pale nikiinvest pesa zitaingia pesa.
Mm.
Namkaribisha kwa mikono miwili, tutakaa. Tutafanya kwa sababu uwezo ninao, sababu ninayo, na nia ninayo. Kwa sababu ninahitaji kabisa na mimi nisimame kama mimi.
Mm.
Sio kila siku nisimame nikiwa katika ndani ya taasisi ama nisimame ndio niwe katika bendi ya mtu. Hapana. Mimi leo hivi nitoke Toti, siwezi kwenda bendi ya mtu. Hapana. Nahitaji nitoke Toti, nifanye nini?
Lazima ufanye kitu chako. Mhm.
Niwe na cha kwangu. Ili mimi niwe kizazi cha nani? Kizazi cha Toti. Kwamba hata mtu atakuja atasema kaa hapa utakwenda. Si unamwona fulani yeye?
Mm.
Unamwona Abduli?
Mm.
Abduli alikaa hapa, katoka hapa, kaanzisha cha kwake.
Mm.
Hata wewe unatarajia mwanao unapomzaa hivi unatarajia mpaka akioa mke mpaka na wajukuu unaye tu? Unataka ukishazaa asome, akishasoma apate kazi, ahame, hata kama hajaoa aanze kukaa ajue machungu ya nini?
Ya maisha.
Ya maisha. Kwa hiyo na vile vile na hata Toti ni hivyo, kwa sababu mimi ukizingatia ni msanii pekee ndani ya Toti niliozaliwa na Toti, kujifunza muziki wa dansi. Sijapiga bendi yoyote ya dansi mimi Tanzania yoyote.
Mm. Mm.
Nimeanzia Toti na nikakomalia Toti kwenye dansi.
Toti.
Kwa maana hiyo yoyote atakuja hapa, ukizingatia kwenye muziki wa dansi huko, 90% ya nyimbo za Toti ni za Abduli. Na zote hakuna nyimbo ambayo nilokosea. Umeona? Kwa hiyo ile Toti wanaweza kusema sisi tunacho kizazi chetu cha muziki wa dansi ndani ya Toti.
Mm. Toti.
Sasa na vile vile lazima niongeze kingine sasa. Unaona Abduli kasimama kule na bendi ya taarabu kizazi cha Toti.
Cha kwake.
Ya, na ndio nikakwambia sio kama nitakuwa milele nikiwa Toti.
Toti.
Ni lazima sasa na mimi nifanye nini? Niweze kujitegemea.
Mzigo tunautua leo kupitia Shamsham za Pwani, tunampa fursa na yeye afunguke, amwagike, atuambie lile ambalo limekuwa likimsibu katikati ya mtima wake. Babu kifua kituli, anahema tu, pumzi zinapanda zinashuka. Ukimuuliza nini, nina jambo, limwage tukusaidie.
Mimi la rohoni kwa kweli nalo ni kwamba ukizungumzia msanii, nyimbo ya kwanza ya taarabu kupigwa ITV ni Abdul Misambano Asu.
Mm.
Asu ndio nasema ITV kwa kweli ni imenitangaza sana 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 kupitia. Lakini mimi wakati mwingine huwa nasema labda niliwakoseeni, kwa sababu ITV inaweza kuwa na function zozote. Lakini utasikia msanii fulani kaitwa na ITV ama kikundi fulani kimeitwa na ITV, lakini Misambano siitwi. Hivi ITV, na ndio naulizeni nyewe, kuna tatizo gani na Misambano? Wakati nyie ndio mmenitoa mimi. Kama bila ITV tukubaliane, nani angenijua Misambano? Na wala si tatizo, sio hela, tatizo ni kuniita tu. Mimi mbona sikuwapeni hela? Mlivyokuwa mnapiga nyimbo yangu kwa siku mara 10 mnaipiga. Kwa kweli hilo mimi kwa kweli langu la rohoni wale linasononesha kweli. Kwa nini msiniite? Na wakati nyinyi ndio mmenitoa katika ulimwengu wa muziki, mkapiga nyimbo yangu kila siku mpaka leo kwa tumboni. Alijua kabisa kuna nyimbo nikitoka inaitwa nani? Asu, ni kwa sababu ya ITV. Sasa mnapokuwa na function, kwa nini hamniiti na nyimbo ile haijachuja na haiwezi kuchuja milele?
Na wewe ni mwanafamilia wa ITV.
Mimi ni mwanafamilia wa ITV kwa sababu bila kuwa mwanafamilia wa ITV, nyimbo yangu imepigwa ITV kutwa na hesabu mara 15 bila senti 5. Kwa kweli uongozi wa ITV nashukuru sana kwa hilo. Lakini lawama zangu, mnapokuwa na function, kwa nini Asu hamumuiti? Sijafa, nipo. Vitu kama hivyo, kwa mfano ITV wana function, nikiitwa mimi nasikia raha kwa sababu kwanza mnanikumbusha mbali. Kwa hiyo na mimi najiona kabisa na mimi kweli, kumbe Abduli sio Toti tu, kumbe Abduli ni nani? ITV. Nadhani ujumbe wangu umefika kwa viongozi, mliangalia mara mbili mbili hilo. Mlinitoa wenyewe, lazima na mimi kurudisha fadhila zangu ni hilo kwamba kuna function niiteni. Tuweze kufurahi wote. Mnafunga mwaka, mnafunga wenyewe, Misambano mnaniacha. Kwa nini?
Na kukaribisha na wewe mtazamaji pia ambaye unatazama Shamsham za Pwani, unapenda na wewe kuhusika kwa chochote kile, unajua muziki wa taarab, ni mdau mzuri wa muziki huu wa taarab, una chochote ambacho unataka kutupatia tukiweke hapa katika Shamsham za Pwani, basi mimi nakukaribisha kwa mikono miwili na kupokea na kuambia njoo tukae chini tuzungumze, ikiwezekana pia niwape watazamaji yale ambayo umeyaleta wewe kupitia kipindi hichi cha Shamsham za Pwani. Zaidi ya hapo nitakuwa muongo. Mimi naamini kwamba kwa leo nimemaliza. Yale ambayo yalikuwa yakikuumiza kichwa chako yamejaa kwenye kifua chako, kuna maswali unajiuliza, mimi naamini kabisa kwamba bibi ameyajibu. Ila kama yapo mengine niambie, alafu mimi nitamtafuta tena siku nyingine, tutamweka hapa utangani. Tutamchiunga vizuri sana, mwisho wa siku majibu utakuwa umeyapata. Nikuombee tu heri, tukutane Jumamosi ijayo, lakini na wewe uniombee heri niwe salama ili nikuletee vitu vizuri zaidi. Mimi niwashukuru wale wote ambao wamefanikisha Shamsham za Pwani kufika hapa zilipofika, na nikusihi usiache kutazama ITV kwa sababu ina vipindi vizuri na ina mambo mazuri. Wiki ijayo tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mimi sina neno, mtoto wa watu, sina tatizo, nimetulia mtoto mimi na laali, tabu ya roho na wahaka wa roho, magharibi ya roho, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kunipa. Ha, inahusu bibi, imeshindwa taa ya Mungu, itakuja kuweza taa ya mzungu? Basi tabu. Naitwa Hawa binti Hassan. Bye bye.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.